Hata katika uhai wake Maalim Seif alikuwa ni makutano ya watu. Tuliyemfahamu kwa miaka mingi, tumemjua Maalim Seif kama mtu wa kukutanisha watu, mtu ambaye daima alikuwa na watu nyuma yake. Alikuwa kiongozi wa watu, anaishi na watu, aliyetokana na watu, na watu wakamshiba katika mioyo yao. Huyo ndio Maalim Seif Sharif Hamad. Uimara wake, utu wake, fikra zake, uthabiti wa kauli zake na utajiri wa moyo wake ni kati ya mambo mengi yaliyofanya watu kumpenda, kumtumaini na kumheshimu. Kwa sababu hiyo alijijengea wafuasi au ufuasi mkubwa miongoni mwa watu, si kwa sababu ya madaraka ama mamlaka aliyowahi kuyashika, bali kwa aina ya maisha aliyoyaishi. Kama liko jambo ambalo linampambanua hayati Maalim Seif kwa usahihi kabisa, basi ni uthabiti wa misimamo yake na utayari wake wa kutafuta maridhiano, kwamba pale alipokuwa na misimamo tofauti hakusita kujipambanua nayo, ingawa alikuwa tayari kuzungumza. Alipingana kwa hoja bila kumtusi mtu au kumdhihaki mtu wala kugombana na mtu. Hakuogopa gharama za kusimamia alichokiamini. Ndugu zangu, kama kuna jambo la kulishika kwa mikono yote, kama kuna jambo si la kulifanyia mzaha, ni hii kazi aliyotuachia Maalim Seif. Umoja na mshikamano wa watu wetu, umoja na mshikamano kuendeleza visiwa vyetu. Hii ndiyo kazi aliyotuachia.